Watu tunamuona Asha Boko kwenye mitandao ya kijamii, lakini hatumuelewi Asha Boko hapa Tanzania anashabikia klabu gani kwenye mpira?
Mimi timu yangu inajulikana wananchi.
Yanga. Yanga unaionaje bwana? Wameanza na moto kweli kweli.
Hatari sasa hivi kuna kina Mayele humu ndani. Kuna wengine wametoka timu ya wenzetu wamerudi tena huku. Hatari au sio mchezo.
Nani huyo aliotoka upande wa huko akaja huko?
Bwana wewe.
Molson.
Ndo manake amerudi nyumbani.
Mchezaji gani wa Yanga ambaye anakuvutia zaidi?
Mimi wachezaji wetu wananivutia. Kwa sababu ni wachezaji wetu wananivutia.
Mlivyosajili usajili wa mwaka huu, mmempiga mtani wenu kwenye ngao ya hisani. Nayo hiyo unaizungumziaje?
Mwaka huu usajili uko vizuri kiukweli. Yaani wana Yanga tuendelee kupambana, tuendelee kushangilia timu yetu. Timu yetu iko vizuri na hatumuogopi mtu yoyote. Yaani hao Simba hatuwaogopi. Tutacheza nao vizuri tu na yani wanajuaga wenyewe sisi. Kwanza sisi tunaanza kuwapiga gechi kimoja. Ukiwapiga kimoja kutoa kazi.
Sasa Yanga analoga sana, inasemekana uchawi unatumika sana kumfunga Simba.
Sasa na wao kwa nini wasiende kuloga? Kama sisi tunaloga kwa nini na wao wasiende kuloga?
Simba wanasema wanawazidi kila kona kwenye mpira, lakini kagoli kamoja mkikaingiza ka uchawi wanakuambia kandumba.
Kama kuloga ni kazi rahisi. Sasa kwa uchawi sasa kama washaona hivyo, kama mtu amekuja kwambia kama bao moja ile inakuwa linalogwa, nao wakalogwe, hamna mtu alowakataza. Ni mchezo bwana, mchezo unahitaji hasira.
Lakini hujawahi kuonekana sasa mitandaoni Yanga ile damdamu.
Sio lazima nionekane mitandaoni kwa sababu mimi na mambo mengi, mambo mengi, lakini naipenda timu yangu.
Hata kuvaa jezi tu.
Mnataka kuvaa jezi.
Sasa na mwili huu jezi naivaje? Labda nivae kiwe kitopu.
Hamna inayoingia hapa.
Labda kiwe kitopu.
Na ambao tunaona wapo wanene kibao wanavaa jezi za Yanga.
Kama mimi
Special order zipo zile.
labda nikawaambia wanitengenezee dira.
GSM.
Bana mshaongea hivi, nitamtafuta GSM. Nitamwambia ndugu yangu nifanyie mpango wa kunitengenezea dira. Watu wanasema mimi sio mwana Yanga kwa sababu sijai kuvaa jezi.
Mzungu unamuona mzungu? Unamjua mzungu wa Simba? Mzungu.
Mlete mzungu, mlete mzungu, sijamaliza.
Tadijani. Tadijani huyo.
Mzungu.
Yule lijani kweli.
Hebu mzungu.
Wamempambania, wamemfundisha fundisha mpaka kapiga goli hili, wamepiga goli moja, Simba amecharuka. Sina nini. Yaani sasa wanaongea. Mwanzo alikaa kimya.
Kimya.
Lakini umemuelewa mzungu.
Sema mchezaji wao sasa hivi amekuwa star, lakini amekuwa star kwa ajili yetu sisi wana Yanga. Maana sisi wana Yanga ndio tumepambania mlete mzungu, mlete mzungu. Mwisho wa siku sasa hivi kawa star. Kwa hiyo wajitahidi kumfundisha Kiswahili, waambie sasa hivi wewe superstar. Yaani anajulikana kote kuanzia Tandale, Tandika, Magomeni, Manzese, Mwananyamala, Kinondoni, Bagamoyo, kote tunamjua kama yeye. Mlete mzungu.
Mlikuwa mnamchukulia poa alivyokuja mzungu.
Nani? Sasa ana nini sasa mzungu?
Goli alo juzi kama Ronaldo.
Kampiga nani? Kampiga nani rubao?
Sikagera shuka.
Sasa kumbe Kagera, mimi nimejua Yanga. Kumbe kapiga Kagera.
Aliwafunga wadhaifu.
Tunataka tupigwe sisi. Sio apige majani. Anataka tupige sisi ndugu zake wa karibu.
Kwa kwa sababu bado hujalizika na uwezo wa mzungu.
Bado namsubiri mzungu atupige sisi tumuone.
Sasa kiwapiga nyesi ndo mtaumbuka kweli kweli Asha Boko.
Nani aumbuke? Nani kwa mzungu yule?
Jesi ndo kwa mnamuimba yule.
Kwa mzungu yule?
Mtaumbuka jamani.
Bwana wewe, bwana hebu niache bwana mimi.
Una nini? Manzoki unamjua Manzoki?
Nani?
Manzoki.
Manzoke.
Yanga alikuwa anamtaka akamkosa Simba, nasikia anakuja Simba.
Mwache aje. Mwache aje na hajamtaka Yanga, kwa mtaka sasa kwa shamchukua.
Mchezaji kakataa, akasema mimi siwezi kucheza Yanga.
Basi kajisikia kwenda nani, labda inawezekana hajapenda timu ya Yanga.
Amesema Simba timu kubwa Tanzania nzima na Afrika Mashariki.
Amejisikia tu kuongea bwana. Na inawezekana za chinchi tu anaongopa tu.
Kwani Simba sio timu kubwa? Simba sio kubwa. Ukiweka na Yanga.
Mimi siwezi kujua, lakini naona Yanga timu kubwa.
Simba
Siwezi kujua.
Simba na Yanga, Yanga kubwa.
Yanga kubwa.
Kivipi? Hebu nifafanulie.
Bwana wewe usinigombanishe bwana mimi saizi hapa. Hebu niache bwana, niulize maswali. Niulize maswali mengine tuachane na huko.
Unamuogopa Mo?
Nani?
Mo. Mo atakujibu.
Kunijibu nini? Kunijibu nini?
Kwamba Simba ndogo.
Kwani mimi ndo msemaji wa Simba mpaka anijibu? Mimi msemaji wa Yanga. Mimi mshabiki bwana. Ananijibu nini? Sasa kijibu atapoteza muda wake.
Nani? Msemaji wenu bwana alifungiwa bwana Manara bwana. Sasa hivi wanasema Yanga imepoa, Manara analalamika sana huko, kwa nini wamenifungia? Lakini maneno yake ndio imesababisha vurugu vurugu zake afungiwe bwana. Asha Boko bwana, una neno gani bwana kwa mhamasishaji wenu kufungiwa sasa hivi? Yanga inaonekana imepoa kwenye hamasa.
Kiukweli wananchi tunaumia kwa sababu yule mnajua yule ni mtu wa unajua mtu muongeaji siku zote sehemu hata watu wanakuwa na hofu na yule mtu kwamba hapa nikimchokoza jirani yangu fulani hapa huo mdomo wake utakuwa balaa. Kwa hiyo kidogo inasaidia hata kama yule mtu alikuwa anataka kwenda kumsuta anapunguza spidi. Ushanielewa eh? Kwa Kwa hiyo kidogo sisi wananchi tumeumia kutokana na yule ndugu yetu amefungiwa. Lakini sasa mzazi ni mzazi, kama kuna jambo lilitokea la labda kukebei upande wa kumsema mkubwa, basi ameonywa. Kwa hiyo sisi tunasikilizia wao sasa watakaposema bwana huyu mtu tumemsamehe, kwa sababu unajua mtu kumfungia miaka miwili kiukweli. Yaani mimi kama mimi ukinifungia hapa kusema unifungie miaka miwili hiyo mizima kwamba sifanyi kazi, kwanza kipato nakuwa nakosa, riski na sijui pa kuitafuta nitaipata wapi. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa sisi wasanii tunakuwa kidogo baadaye sasa utashuka kwa sababu watu watakusahau.
Ni mbovu Manara.
Sijui mimi sababu sijaona hiyo clip, mimi sijaiona wala sijajua Manara ameongea nini.
Wamemfunga mdomo sasa hivi.
Eh?
Wamemfunga mdomo.
Amna, anakula, hajafungwa mdomo, anakula, anaongea na familia yake. Kwa hiyo bado hajafungwa mdomo.
Kipindi yuko Simba, hivi kipindi yuko Simba alikuwa unaumia na maneno yake kipindi yuko Simba.
Yeye amepumzishwa sana sana.
Kwa hiyo sasa hivi unaona ni vizuri wenzio wanavyoumia. Mashabiki wa Simba wanavyoumia sasa hivi.
Kwani mbona sisi tuliumia?
Burudani.
Kuumia kwa zamu. Kuumia kwa zamu.
Maneno yamevuka mpaka, maneno yake yamevuka mipaka.
Alivyokuwa kule alikuwa hajavuka avuka mpaka. Sasa kwa sisi tunatoka utopolo.
Kazidisha na kisasi sasa hivi na watu.
Sasa cha nini sasa? Sasa cha nini?
Kisasi na watu.
Nani hahitaji visasi? Kazi kama hizi za kwetu hazihitaji visasi. Nataka tupendane, tusameheane tu. Penye mapungufu tuambizane basi. Maisha yaende.
Hivi ushakutokea taifa kwenda kuiangalia Yanga?
Sijawahi kwenda bwana, mimi naogopa fujo bwana.
Kwa nini sasa?
Heka heka zile siziwezi na mwili wangu. Heka heka siziwezi na mwili wangu.
Mbona wapo wanaenda wengi wanakuja?
Naangalia tu kwenye nani TV basi.
Kwa sababu nikasikia tetesi kwa Asha Boko kafanya mazoezi amekonda kweli kweli sasa hivi. Nakuja hapa na ukuta uko vile vile.
Nani wasema hivyo?
Mimi naona mitandaoni tu.
Waongo.
Anaenda gym sasa hivi.
Wanafiki.
Punguza mwili.
Wanafiki. Wanaongopa. Au eh?
Sasa bwana.
Au inawezekana wamuona tembo ndo wakajua mimi.
Tembo yupo namzungumzia tembo huyu Harmonize.
Inawezekana wamuona Harmonize tembo. Wanajua Shaboko bwana.
Sasa Shaboko, ngoja kwanza. Ulitangaza kwamba maana mwaka jana, mimi nakumbuka mwaka juzi ama mwaka jana nilipiga story na wewe ukasema kwamba una mpango wa kumpeleka Dogo Aslay kwa mganga Bagamoyo. Dogo Aslay mpaka sasa hivi kapotea, haonekani kwenye muziki. Ulisema unampeleka Dogo kwa mganga Bagamoyo. Je, tuambie ulifanikiwa kumpeleka Dogo kwa mganga Bagamoyo?
Unajua nimemtafuta mpaka nimekoma sijampata.
Aslay.
Alafu namba yake haipatikani.
We. Kwa hiyo hujafanikiwa kumpeleka kwa mganga.
Sijafanikiwa kwa ningefanikiwa sasa ningekuwa nishatoka zamani.
Kiukweli Dogo haonekani kabisa
Yaani mimi mwenyewe simuoni. Sijui hata nitampata wapi.
Kwani karogo?
Siwezi kujua, tukienda kuchungulia kwa ndo tungejua kama huyu kalogwa au yeye mwenyewe ndo ameamua kupumzika.
Lakini juzi nani Diamond alimtaja kwenye uzinduzi wa albamu ya Barnaba akasema Aslay angekuwa kwangu angetoboa.
Basi amchukue kama hivyo.
Aende kwa Monde.
Aende kwa Mungu.
Kama wenyewe wanakubaliana na ndo nani wenye muziki wao wamesema kwamba nani nini akaenda kwake atatoboa.
Namba mkataba.
Amchukue, mbona watu wengi wametoboa kwa huyo Diamond?
Kwa hiyo utakosema Diamond ndo ana muziki. Ndo ana muziki huo.
Amna, wanamuziki wako wengi bwana.
Wewe si umesema muziki wao?
Wanamuziki wako najumuisha wote wanamuziki ni muziki wao. Sasa mimi muziki wangu mimi najua kuimba.
Eti Diamond kachukua nyota ya Aslay.
Nani kasema?
Si maneno ya watu.
Amna, kupambana tu. Kila mtu anatakiwa apambane. Pambania kazi yako, pambania kitu chako ili kiwe kizuri. Hata ukienda kwa mganga ukiloga kazi yako ikiwa mbaya ni mbaya tu.
We.
Ai. Hata ukienda kwa mganga ukienda kuloga unasema nyinyi si wanaloga. Kama kazi yako mbaya ni mbaya tu. Lakini kwanza tengeneza kazi yako iwe nzuri. Alafu baadaye tengeneza vitumbua vizuri.
Ionekane.
Alafu baadaye nani? Wewe mara umemeka nani hapo? Umeficha kwenye nguo, unachukua nani unamfungia mteja, mteja atakuja? Hawezi kuja.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninapozungumza na wewe Asha Boko, ni muda gani sasa umemtafuta Dogo Aslay hapatikani kwenye simu?
Muda mrefu sana nimemtafuta, yani nimemtafuta kweli yani.
Ukipiga simu Dogo.
Yani nimemtafuta mpaka kwa miguu.
We.
Mwisho wa siku nikapoteza kama kilo 5 hivi za nani? Za mwili wangu. Nikasema we basi.
Dogo anaenda kusema kwa mama haonekani kabisa.
Nimechoka. Yani haonekani sasa sikaenda kusema kwa mamake gani? Sielewi.
Sawa. Juzi baada ya diamondplatnumz kuzungumza ile kauli kwamba kiukweli Dogo Aslay angekuwa chini ya mikono yangu mimi Diamond, Dogo asingekuwa hali ile. Watu wengi waliweza kuzungumza maneno mengi sana, wakamkashifu, wakamkosoa diamondplatnumz kwamba Diamond amefanya makosa makubwa sana kumsema Aslay mbele ya viongozi wa serikali na watu mbalimbali ambao walikuwa wamealikwa pale kwenye miaka 18 ya Barnaba. Unadhani ni Diamond kwa nini aliamua kusema hadharani kabisa kuhusu Aslay?
Mimi siwezi kujua fikra zake. Kila mtu ana fikra zake duniani. Kwa hiyo mimi siwezi kujua, labda inawezekana anaumia kwa sababu mtoto muda mrefu hajatoa ngoma zake, huenda akawa anaumia. Ndio maana akaona bora afunguke. Kwa hiyo mimi siwezi kujua, sijaingia kwenye moyo wa Diamond.
Lakini wewe ukiangalia, wewe ni mama Asha Boko mkongwe kabisa na miaka mingi ulianza kumuona Dogo Aslay akiwa anafanya mziki wake tangia zile ngoma zake za anaenda kusema kwa mama. Unatamani kumuona Dogo anaenda pale kwa Diamond Platnumz?
Hayo sasa makubaliano yake yeye baina yeye na Diamond, mimi siwezi kulazimisha.
Lakini wewe ulijisikiaje?
Na yule ashakuwa mkubwa sasa hivi Aslay ana nafsi yake, ana roho yake, huwezi kujua labda huwezi kujua kama anaishi vizuri na huyo mtu, huwezi kujua kama anaishi vibaya na huyo mtu, huwezi kujua. Mimi kama mimi siwezi kujua kwa sababu mimi ni msanii wa movie, najuana na mambo ya watu wa movie wenzangu, ndo nitajua. Ukiniuliza labda fulani hivi na hivi, naweza nikawa kidogo na dondoo kwamba yule na yule hapatani, hawezi kaenda. Lakini wale wanamuziki mimi siwezi kujua.
Sawa. Unapokuwa unaona Dogo kama vile haonekani, kwanza ulijisikiaje siku ya kwanza baada ya kuona lile kundi lao la Yamoto Bendi limekufa?
Mimi nilivyoona kundi lao la Moto Bendi limekufa niliumia, lakini baadaye nilivyoona sasa wamegawanyika gawanyika, nikaona sasa nani wanaimba sikia sehemu tofauti tofauti, nikaona sasa madogo kumbe wameamua kuvunja kundi na kusogea kila mtu kutafuta nafasi atoke kivyake.
Sasa baada ya lile kundi kusambaratika, tulimuona Mbosso akaenda kujiunga Wasafi. Aslay akabaki peke yake, Beka Flavour akabaki peke yake, Enoch Bella akabaki peke yake. Lakini inasemekana kwamba Mbosso na Dogo Aslay hawaelewani kabisa. Wakati huo Diamond anatamani Dogo Aslay aende kule. Unadhani kutokuelewana kwa Dogo Aslay na Mbosso kunaleta athari gani kwa upande wao?
Inawezekana yani kwamba hilo jambo mnaloongea ni la kweli au watu tu wanaongea kubabaisha.
Kwamba juzi
Unaweza ukashangaa ukawa wanaelewana, lakini sisi pembeni tunasema hawaelewani.
Mbosso na Aslay hawaelewani wale Mbosso na Aslay.
Basi watu wapatanishe ili waelewane.